Kamati ya usalama wako hapa, wakuu wa idara wako hapa, walimu wako hapa, wahudumu wa afya na watumishi wengine wote kwenye idara zetu za serikali. Nasema tunakushukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi kuunga mkono upandaji miti. Miti ni mazingira, miti ni maisha yetu. Tulinde miti kwa maana ya kulinda viumbe hai na mazingira yetu, na ndio maana tunapata mvua. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikushukuru sana kwa kuhamasisha wananchi pamoja na wanafunzi na watumishi wote kujitokeza kuja kwenye zoezi hili, zoezi muhimu, na ningeshauri liwe endelevu. Tunapojisikia kufanya hivyo tufanye vile, ni kwa kulinda mazingira yetu na kulinda maeneo yetu yaonekane kijani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ningependa sasa kuchukua nafasi hii kukukaribisha ili uweze sasa kuongea na wananchi hawa.
Ileje oye! Elimu oye! Mazingira oye! Zoezi hili tutalifanya kuwa endelevu. Barabara yetu ni karibu kilomita 51, lakini sisi tuko ndani ya kilomita 45 ndani ya kilomita 51. Kwa hiyo tunahakikisha Ileje tutapanda miti mpaka mpakani kuingia wilaya nyingine. Hivi basi zoezi hili litakuwa endelevu, tutalipanga na kuliratibu vizuri tutimize azima hiyo. Tumepata barabara yenye thamani kubwa. Fedha zimetolewa na serikali karibu bilioni 107.5. Hatuna budi kutoa shukrani za dhati kwa serikali na hasa Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli kwa kutupa fedha na kukamilisha ujenzi wa barabara hii. Jukumu letu kama wananchi sasa ni kuitunza barabara hii na kuitumia vizuri. Kuitunza tumeshaanza sasa kwa kupanda miti pembezoni mwa barabara ili kuifanya barabara hii iwe na mandhari nzuri hapo baadaye, lakini pia na kuitunza katika namna nyingine, kuhakikisha miundombinu yake inakuwa salama kama vile vivuko na madaraja, lakini uchungaji wa ng'ombe ovyo haufanyiki ndani ya barabara na matumizi ya wapita kwa miguu, baiskeli, pikipiki na magari. Barabara hii ujio wake kwetu tunakusudia uwe salama zaidi na usiwe matatizo kwetu. Kwa hiyo tumekushaanza kutoa elimu, jeshi langu la polisi limeshaanza kutoa elimu huko katika mashule kuhakikisha kwamba wanafunzi na watoto wote mnapata elimu ya matumizi sahihi ya barabara, lakini pia watumiaji wengine wanapata elimu hiyo ili tuendelee kuwa salama sambamba na utunzaji wa barabara yenyewe. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana sana wananchi wote mliojitokeza katika siku hii ya leo kupanda miti, bila kuacha waandishi wa habari wetu ambao kwa kweli mnatufikishia habari hizi njema ya kazi tunazozifanya ndani ya wilaya ya Ileje. Nafasi hii jamani, nitaitumia hata kwa watu binafsi. Miti bado tunayo ya kutosha kupitia taasisi yetu nzuri ya TFS. TFS wametusaidia miti 4,000 ambayo tumeipanda leo, lakini pia wametusaidia miti mingine zaidi ambayo bado ipo, na wameniambia kwamba hata kama ninahitaji kugawa kwa wananchi inawezekana. Kitu hiko na mimi nimekifurahia, nitafanya hivyo kugawa miti kwa wananchi ili kusudi naamini wanaipanda hapa hapa. Tuliwahi kutoa kiasi cha miti kilitangulia kwenye ofisi zetu za kijiji na ikawekwa nje ya ofisi. Miti hiyo imeibiwa. Nikaletewa mashtaka kwamba miti imeibwa na watu. Nikasema haya mashtaka siyakubali. Ninawapongeza walioiba miti. Walioiba miti oye! Kwa hiyo hiyo ni wizi mtakatifu, napenda hivyo. Kwa hiyo watu wamehamasika kupanda miti. Nataka tuvunje lengo Lile la kitaifa mwaka huu la kupanda miti zaidi ya 1,500,000. Twende mbele zaidi. Kwa hiyo watu binafsi nitaendelea kugawa miti, lakini pia wale wenye mashamba yao kule milimani nitaenda zamu ya milimani kugawa miti. Nitawatuma maafisa watendaji wa vijiji na wakata waandike majina ya watu wanaotaka kugawiwa miti siku ya upandaji miti kule milimani kwenye shamba letu la Katengele. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila bila kumfahamu hawa wanaotupatia miti. Omari, nikuombe uje hapa uendelee, unaweza ukatupa elimu. Kwanza mumfahamu mtu anayetupa miti ndani ya wilaya, lakini pia atoe elimu kidogo. Karibu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa adhima hii ya kutekeleza jukumu la upandaji miti. Hii ni heshima kubwa kwa taasisi yetu, lakini pia ni furaha kuwakuta wananchi wanapambana juu ya kutaka kutengeneza Tanzania ya kijani. Hii ni katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama watendaji wa serikali kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS tunashukuru jambo hili na tutaendelea kuwapa sapoti, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekuwa kama afisa misitu, tunapambana naye kwa ajili ya kuitengeneza Tanzania ya kijani. Si hivyo tu, tutashirikiana na wananchi, wanafunzi, tuhakikishe kama kila shule wamepata eneo lao la upandaji miti na wana sehemu yao ambayo wanaitunza kwa ajili ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo pia tutaendelea kutoa miti kama tulivyomuelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama miti bado ipo kwa uhitaji wowote atakayohitaji, kama ni 10,000 elfu ngapi, basi miti hiyo itapatikana, na kwa kila mwananchi tutahakikisha amepanda mti katika eneo lake. Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Kwa kweli sina budi kuwashukuru sana TFS, mnanibeba sana, kwa sababu kama mlijua mimi nina interest ya upandaji miti, basi na nyinyi mnaenda na mimi sambamba kabisa. Naomba tukazane, lakini walimu tuendelee kuhamasisha wanafunzi na kuwafundisha wanafunzi. Tuanzishe vitalu vyetu huko vidogo vidogo kwenye mashule kwa ajili ya miti. Hata kwa mwakani tuanze kuandaa sasa vitalu. Mkurugenzi mtendaji, andaa kitalu chako binafsi, lakini pia cha taasisi kama halmashauri, ili mwakani tupande miti mingi zaidi. Basi sina budi kuwashukuru wananchi wote, watoto wote, kamati yangu ya ulinzi na usalama ambao wote tumeshirikiana tangu mwanzo.
Aliko Bakane Mampashi. Ufasaha wa upandaji wa miti, hii miti baadaye itakuwa ni kumbukumbu au kwanza ni kwenye hii barabara yetu hii ya kuja kuunganisha hii wilaya ya Momba na hii wilaya Ileje imekuwa ni nzuri zaidi, kwa labda sheria labda au shule elimu ingefuatwa kwamba labda mwananchi kwa mfano kama miti ya humu pembeni ipo karibu na maeneo ya watu, makazi ya watu, wangekuwa labda wawape elimu wakazi wa eneo husika jirani kwamba huu mti uulinde mpaka utakapokuwa, kwa sababu hii miti ni changamoto sana kwa wanyama kama mbuzi. Mbuzi wanakula sana hii miti. Labda wananchi wa jirani eneo husika humu wangepewa elimu wailinde hii miti.
Jina langu naitwa Mebini John Kayuni, mkazi wa Isongole. Zoezi hili la kupanda miti kwanza nimelipenda. Nina imani tutaendelea kuboresha maeneo yetu tunayoyaishi kuwa na miti na mazingira ambayo ni ya kijani. Kulingana na swali hilo nihoji juu kwamba tutakuwa na mkakati gani, mimi mwenyewe ni sehemu ya uongozi ndani ya kijiji hiki. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba kwenye halmashauri ya kijiji tutakuwa na mpango au mkakati wa kuhakikisha kwamba miti yote ambayo imepandwa inalindwa, hasa tukishirikisha wananchi ambao wanaishi jirani na hayo maeneo yote ambayo tumepanda. Kwa hiyo nina imani tu kwamba kwenye vikao tukiweka mikakati hakuna kitakachoharibika.